Pokea wito wetu ili tukutane asubuhi hii tuwape taarifa ya mkutano wa Kiafrika lakini wa kimataifa pia ambao utafanyika hapa Dar es Salaam wiki hii. Ni mkutano unaohusiana na mambo ya sheria na ushirikiano katika kukabili uhalifu ambao unatokea kati ya nchi moja na nyingine, na mikakati ambayo ya pamoja inahitajika katika kukabili hali hiyo. Kwa sababu swala hili ni la kitaalamu na la kisheria, ni vizuri nikasoma nisije nikakosea neno moja au neno jingine likapewa tafsiri tofauti. Lakini baada ya mimi kusoma hii taarifa fupi, mnaweza kuwa mnauliza maswali. Hapa tunaye DPP, mkurugenzi wa mashtaka, ambaye yeye kwa kweli sio tu mwenyeji lakini ni rais wa chama cha ushirikiano kati ya nchi za Afrika zilizo kusini kwa jangwa la Sahara, na nyingi ya hizo nchi ni wanachama wa jumuiya ya SADC. Baada ya mimi kuzungumza, mnaweza kuuliza maswali ambayo anaweza kajibu na mimi mwenyewe nikajibu, tukasaidiana. Lakini sasa hivi mniwie radhi kama itabidi nisome taarifa hii. Ndugu wanahabari, ninawaita hapa leo ili kuwafahamisha kuhusu maadhimisho ya miaka 10 ya Umoja wa Taasisi zinazokabiliana na uhalifu unaovuka mipaka kwa kutumia dhana ya utaifishaji na urejeshaji mali zitumikazo au kutokana na uhalifu kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, ambao kwa Kiingereza unafahamika kama Asset Recovery Interagency Network for Southern Africa, na kwa kifupi ndio inaitwa ARINSA. Maadhimisho hayo yatafanyika Jumatano, yani kesho, tarehe 12 Juni mwaka huu katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Nyerere. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia maadhimisho hayo yatafuatiwa na mkutano mkuu wa ARINSA utakaofanyika tarehe 12, 13 na 14 mwezi huu hapa mjini Dar es Salaam katika ule ukumbi. Maadhimisho hayo yanatarajiwa kuhudhuriwa na baadhi ya mawaziri, makatibu wakuu, wanasheria wakuu wa serikali na wakurugenzi wa mashtaka, wakuu wa taasisi za upelelezi pamoja na viongozi wengine waandamizi kutoka katika nchi ambazo ni wanachama wa ARINSA. Ndugu wanahabari, umoja huu ulianzishwa Machi 2009 nchini Afrika Kusini baada ya mkutano uliojumuisha wawakilishi wa taasisi za mashtaka na upelelezi wa makosa ya jinai kutoka nchi 9 za kusini mwa jangwa la Sahara, ikiwemo Tanzania, Botswana, Lesotho, Mauritius, Namibia, Afrika Kusini, Swaziland ambayo sasa inaitwa Eswatini, Zambia na Zimbabwe, ambao walikutana na kujadili namna bora ya kukabiliana na uhalifu mkubwa unaovuka mipaka kwa kutumia dhana ya utaifishaji na urejeshaji wa mali zinazohusiana na uhalifu huo. Kwa sasa umoja huu unaundwa na nchi wanachama 16. Mbali na nchi wanachama waanzilishi, wanachama wengine ni Angola, Kenya, Madagascar, Malawi, Msumbiji, Seychelles na Uganda. Bado mtaona nchi nyingi ni zile za SADC, lakini kuna nchi nyingine za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda ambazo zimejumuisha katika umoja huo. Kwa sasa Tanzania inashikilia kiti cha urais wa umoja huo ambao Bwana Biswalo Mganga huyu hapa, mkurugenzi wa mashtaka wa Tanzania, ndio rais wa ARINSA. Tanzania imechukua uongozi huo kuanzia mwaka 2018 na tunatarajia kuhitimisha jukumu hilo mwaka 2020. Lengo la umoja huu ni kuwa na ushirikiano wa karibu wa kitaasisi baina ya nchi wanachama kwa lengo la kuhakikisha kuwa wahalifu hawafaidiki na mali zinazohusiana na uhalifu na hawana mahali pa kujificha katika nchi wanachama. Hatua hii ilitokana na ukweli kwamba kwa sasa duniani kote imekubalika kuwa utaratibu uliozoeleka wa kutoa adhabu za vifungo au fine kwa wahalifu sio njia madhubuti ya kuzuia uhalifu. Badala yake imethibitika kuwa utaifishaji wa mali zinazohusiana na uhalifu huo ndiyo njia madhubuti zaidi ya kuzuia uhalifu huo. Tanzania kama mwanachama wa ARINSA imenufaika kwa kiasi kikubwa kwa kujiunga na umoja huo, ikiwa ni pamoja na watendaji wa haki jinai wakiwemo waendesha mashtaka kupata mafunzo kwa vitendo kwenye taasisi za serikali za nchi nyingine kwa ajili ya kujifunza na kubadilishana uzoefu, kupata msaada wa wataalamu na ushirikiano kwenye upatikanaji wa washtakiwa waliokimbilia nchi ya hizo pamoja na ukusanyaji wa ushahidi kwenye nchi hizo. Ndugu wanahabari, kwa kuwa maadhimisho na mkutano mkuu ARINSA utafanyika hapa nchini, ni matarajio yetu kuwa maafisa wetu watanufaika na matukio hayo makubwa kwa kutumia fursa hiyo kuendelea kujifunza kutoka kwa wageni hao mbinu mbalimbali wanazotumia katika kukabiliana na uhalifu mkubwa wa kupangwa na unaovuka mipaka, makosa ya kifedha kwa kutumia dhana ya utaifishaji wa mali zilizotumika au zitokanazo na uhalifu huo.